Wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba amezindua kamati ya kupitia majukumu na maboresho ya kituo cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim, huku akiagiza kamati hiyo kufanya kazi yao kwa weledi na kurudisha hadhi ya kituo hicho. Mheshimiwa Makamba akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi huo amesema lengo la uzinduzi wa kamati hiyo ni kutokana na kituo hicho kupoteza sifa yake, rasilimali zake kuporomoka. Hivyo anaamini kupitia kamati hiyo kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kimaendeleo.
Kutokana na mambo mbalimbali, uwezo wa kituo hiki, sifa yake, rasilimali zake uliporomoka kidogo. Na kama mnafahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka juzi 2022 aliunda kamati ya kutathmini utendaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ilipitia mambo mbalimbali yanayohusu wizara, lakini pia na diplomasia ya nchi yetu kwa ujumla, lakini na uhusiano na ushirikiano wa kimataifa kwa muktadha wa nchi yetu. Na moja ya maeneo ambayo kamati hii ilipitia na ilitoa maoni na ushauri na mapendekezo ilikuwa ni kituo hiki cha uhusiano wa kimataifa. Sasa lakini vile vile mtakumbuka kwamba katika hafla ya kuzindua kumbukumbu ya kidijitali ya Dr. Ahmed Salim, Salim Ahmed Salim katika ukumbi huu, Mheshimiwa Rais alitoa tangazo kwamba kituo hiki sasa kitabadilishwa jina na kuitwa kituo cha Dr. Salim cha ushirikiano uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim. Kwa maana yake ni kwamba kituo chetu kimepewa hadhi na heshima kwa kupewa jina la mwanadiplomasia, mwanamajumui wa Afrika mahiri kabisa. Kwa maana hiyo basi imetoa wajibu zaidi kwetu sisi kifanya chuo hiki kiwe bora na mahiri zaidi kutokana na mambo mawili. Moja, jina ambacho chuo hiki kimepewa, lakini pili, majukumu yake mapya katika nyakati mpya na mazingira mapya ambayo yote lazima yatafakariwe ili tuweze kwenda upya. Basi kutokana na yote hayo tukaonelea kwamba sisi kama wizara tukae tujipange upya, tuone namna gani chuo hiki tuna kiendeleza kutokana na hayo yote, maelekezo ya kiongozi wetu wa nchi, maoni, mapendekezo, ushauri wa kamati, lakini pia mahitaji mapya yanayotokana na mazingira mapya ya siasa za kimataifa na diplomasia duniani. Sasa baadaye tukabaini kwamba nchi yetu ina hazina ya wanadiplomasia, wana taaluma mahiri kabisa, wanaweza kutusaidia kazi hii, wakaifanya kwa utulivu na kwa weledi zaidi. Ndipo uamuzi ukafikiwa wa kuunda kamati hii. Na kama ambavyo mmesikia, kamati hii inaongozwa na Balozi Kagasheki. Kuna vyuo vingine hapa vya kitaaluma vilivyopo chini ya wizara mbalimbali, kwa mfano IFM chini ya Wizara ya Fedha, CBE chini ya Wizara ya Biashara, vina sheria yake, vina utaratibu wake. Kuna chuo cha Benki Kuu na chenyewe kina setup yake. Kwa hiyo kuna options nyingi. Kuna wengine huko nyuma walishasema hiki chuo kiwekeni kiwe chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna wengine wanasema bana bana. Kwa hiyo wanaruhusiwa kutazama namna zote ili watoe ushauri ambao utakipa kituo hiki nguvu ya kisheria na mkao wa kisheria ili kiweze kufanya kazi tukiwa na uhakika.
Mbali na hilo, ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake, huku kukiwepo na maendeleo makubwa katika taifa la Tanzania.
Katika miaka mitatu nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana katika nyanja ya diplomasia. Mambo makubwa ambayo Nchi ina jambo kubwa ambalo nchi inalitafuta katika diplomasia ni ushawishi. Katika jitihada zote tunazofanya ni kuongeza ushawishi. Ushawishi ili mpate msaada, ushawishi ili wawekezaji waje, ushawishi ili mpate mikopo, ushawishi ili msimamo wenu na mtazamo wenu kuhusu masuala mbalimbali ndio ubebe siku. Ha? Kwa hiyo katika miaka mitatu iliyopita, bila shaka yoyote ushawishi wa Tanzania duniani umeongezeka maradufu.